Habari za saizi mke wangu?
Poa.
Vipi mke wangu, mbona kusalimia? Naona kama hauko sawa. Maana sijakuzoea hivyo, nini shida?
Niache, siko sawa.
Shida nini?
Na mambo yangu.
Mambo gani?
Ni mambo ya kike.
Mambo ya kike yapi?
Nimeshakwambia ni mambo ya kike, unauliza ni mambo ya kike gani? Unataka kujua kwani wewe ni mwanamke?
Umefikia kunifananisha na mwanamke?
Sijaona wanaume wako. Kama wewe ni mwanaume, kwa nini unaondoka hujaacha pesa matumizi kwa mkeo?
Sasa si nimeacha ndani, hujaiona kwani pale juu?
Juu wapi? Na umeacha shilingi ngapi?
Jamani, si nimeacha buku pale. Hujaiona kwani?
Eti mwanaume mzima umeacha buku. Huoni aibu? Alafu unataka chakula kizuri. Ngoja usaidie na wanaume wenzio.
Sawa, haina shida. Si mke wangu huyu. Kwa hiyo yule fala ndo anasababisha mpaka mimi unanijibu jeuri.
Nisamehe mume wangu, sitarudia tena.
Sawa bwana.
Maji yananimwagikia. Karibu.
Asante.
Karibu sana. Hapa ndo nyumbani, ndo geto kwangu ninapoishi hapa. Siku nyingine nikikupigia simu kuwa njoo, basi unachukua tu boda unakuja mpaka hapa moja kwa moja. Jisikie huru sana. Mbona unaonekana kama huna furaha?
Hamna.
Changamka, usiwe hivyo, sawa? Vipi jamaa wako hajambo? Au bado unafikiria mume wako?
Hamna, si nipo na wewe jamani.
Nakuona umepoa sana.
Hamna, si ugeni tu.
Nilitamani leo nikupeleke kwa mama, ila nakuona kuwa huko sawa. Kwa hiyo tutapanga siku nyingine tutaenda ukamsalimie mama, sawa? Nilitamani leo nikupeleke kwa mama, ila nakuona kuwa huko sawa. Kwa hiyo tutapanga siku nyingine tutaenda ukamsalimie mama, sawa?
Sawa, hakuna shida, ni wewe tu.
Changamka basi, au nikuchangamshe mimi?